Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, tunashuka chini ya miguu yako Mfalme, tukisema unaweza, unastahili kuabudiwa Baba. Yesu, watu wako wapo tayari kulipokea neno lako, wapo tayari kuinuliwa, wapo tayari Bwana kufunguliwa kupitia Injili takatifu. Ninaomba Bwana ukapate kututumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Yaliyo ya wanadamu yakavunjike, yaliyo ya kwako yakadhibitike. Neno lako likamponye yule mpendwa, neno lako likamfungue yule mpendwa, neno lako likamuinue yule mpendwa, na neno lako likawe la faraja hata kwa huyu ambaye anafollow injili hii kupitia mitandao. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu cha Joshua chapter number 2 verse 1. Joshua 2. Haleluya. Yoshua 2:1. Bwana Yesu asifiwe. The book of Joshua chapter number 2 verse 1. Joshua chapter number 2 verse 1. Nitaomba uchomoe hiyo charger kwa receiver. Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua chapter number 2 verse 1. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri. Haleluya. Ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wana wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Rahabu, Biblia inakuambia alikuwa ni mwanamke ambaye yupo katika taifa la Yeriko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa katika taifa la Yeriko. Praise God.
Amen.
Na Biblia kwa nini itasema kahaba? Si unajua kahaba sio jina lizuri? Haleluya. Si unajua kahaba sio jina lisafi? Haleluya. Lakini kwa nini Biblia ikuambie kahaba mmoja aitwaye Rahabu? Ni kwa sababu palikuwa hapo na watumishi lakini hawakutajwa. Ni kwa sababu palikuwa na wafalme pia lakini hawakutajwa. Ni kwa sababu palikuwa na watu mashujaa lakini hawakutajwa. Ushajiuliza ni kwa nini kahaba atajwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyeliamini neno la Mungu. Mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyeamini katika uwezo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi walikuwa pale lakini hawakuamini. Yule mwanamke ambaye dunia ilimuona ni mchafu, yeye mbele za Mungu alikuwa ni dhahabu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe watu wanakuona wewe ni mchafu, lakini kwa Mungu wewe ni dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu umeliamini neno lake. Tofauti yako na wengine ni kwa sababu wewe umeliamini neno la Yesu, umelihifadhi moyoni mwako, Na kila siku ukiamuka huwa unamwambia Mungu, Bwana, ni kweli mimi nina mapungufu, mimi nina madhaifu. Bwana Yesu, ni kweli mimi sifai, lakini ninakupenda, ninatamani kulitimiza neno lako. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua huyo mwanamke peke yake ndiye aliokoka. Wale wengine walikuwa wanauamini ule ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mkubwa kabisa, na ulikuwa ni ukuta ambao umejengwa na utaalamu wa hali ya juu. Haleluya. Walikuwa wanaamini hauwezi ukaangushwa na chochote au yoyote. We sema, Father, I don't want to live a lie.
Father, I don't want to live a lie.
Hallelujah.
Amen.
Heavenly Father, help me
Heavenly Father, help me
so that I don't live a lie.
So that I don't live a lie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wale watu wengine, wafalme, wale waganga, wachawi wa Yeriko, taifa la Yeriko, wao waliambiana wakasema, huu ukuta hakuna mtu anaweza akauvunja, hawawezi wakavuka, ni mrefu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nobody can penetrate. Tukuleni, tukunywe, tusherehekee, tuenjoy. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi wakaufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa ni mentality ya wale watu wa Yeriko. Lakini huyu mwanamke, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa wanaona ni mchafu, lakini katika uchafu wake neno la Mungu lililo safi lilikuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa analiamini neno la Mungu linaloweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi sijui wewe kwa nini unajishukisha imani yako namna hii. I really don't know. Haleluya.
Amen.
Kwa nini unajidharau? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wewe unajiona hufai? Hata ukipatiwa microphone usimame mbele ya watu ushaanza kutoka jasho la masikio, woga, hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, Mungu yuko na wewe. Na sababu ya Mungu kuwa na wewe ni kwa sababu umeliamini neno lake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfurahisha Mungu ni wewe kuliamini neno lake. Kwa kifupi, imani ndio huwa inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke kidunia alikuwa ametengwa paka na ndugu zake, watu wa nyumba yao. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wataki stori zozote kuhusiana na yeye. Walikuwa wanasema huyu ni aibu tupu, akija hapa anatuchafulia jina. Haleluya.
Amen.
Hata wale wapelelezi walipomwambia nenda ukaambie ndugu zako na watu wa nyumba ya baba yako kwamba patakuja uharibifu, wakae kwako, maana walimwambia afunge kitambara chekundu. Haleluya.
Amen.
Ili wapelelezi wakiwa wanakuja wasiguse hiyo nyumba yenye imefungwa kitambara. Haleluya. Walimdharau, walisema wewe unaota, wewe uko na akili, usituambie chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Let's be very careful wapendwa. Haleluya.
Amen.
You can imagine huyu ni dada ambaye amedharaulika na familia yake yote, anaambiwa wewe hauna usemi wowote, you don't have any say, utatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hiyo siku ako na usemi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tusiwahi kudharau watu, hata watoto wadogo huenda wakapewa neno la Mungu. Sometimes Mungu kumbe anaweza kaniokoa hata kupitia mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu huwa anatushangaza kwa sababu Mungu ana sifa ya kusikia. Mungu huwa yuwasikia. Kuna wachawi huwa wanaomba maombi mengine dangerous. Nikienda nisishikwe, nisaidie Mungu. Nikipaa nisianguke, nitetee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kwa shughuli zangu kilingeni, nikila nyama ya mtu nisile nyama mbaya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti Mungu yuwasikia maombi tu. Alafu one thing with God si mdaku. Maana huwa yuko kimya. Haleluya. Unajua hata wewe ambaye umeketi hapa kuna siku ushaimwambia Mungu maombi mengine ambayo hata wewe mwenyewe ukiyakumbuka sasa hivi unaanza kucheka. Haleluya. Mimi najua kuna siku ushawahi mahali wewe ukaomba ombi fulani hata wewe mwenyewe ukilikumbuka sasa hivi unacheka. Unasema hata ile siku nilimwambia Mungu vile. Oh my God. Mimi nikwambie, mimi nishaifika mahali nikasema Mungu, you know what? In fact I don't like you. Haleluya.
Amen.
Ikiwezekana nitumie upanga kutoka mbinguni unigawanye vipande vipande. Nimechoka kazi yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huwa nikikumbukaga mpaka leo huwa nasema kweli wewe ndio baba, maana wewe ni mwepesi, wewe sio mwepesi wa hasira. Ingekuwa ni mimi nimeambiwa hivyo, mara moja ningekata supply ya hewa. Haleluya. Ningekata uwezo wa kupitisha tonge kwa koo. Ama hujui kama huo ni uwezo wa Mungu? Mama Helen, ile umekamata ugali namna hii unaufinyanga, unauweka, unapita, sio kwa juhudi zetu, ni nguvu ya Mungu. Kama uamini kuna mtu amedungwa mpira hapa, tonge alipiti hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So huyu mwanamke wao wanamdharau. Wewe utatuambia kitu gani? Haleluya.
Amen.
Pengine labda hauna ndoa, usituambie chochote. Angalia ndugu zako wale wote wameolewa. Wewe ni kutuaibisha kwenye familia. Kumbe hiyo siku Mungu ameshuka kunena na huyo. Kwa sababu gani? Ameliamini neno. So kumbe kwenye imani there is no limit. Kuna mtu yuko Saudi Arabia, labda ni Mwarabu, kupitia injili hii labda ataitranslate na itamuokoa. Because there is no limits when it comes to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So katika nchi yote ya Yeriko walikuwa wameamini ule ukuta wao. Wao walikuwa wanaamini ule ukuta ni unshakable, unstoppable, unbreakable. Lakini kumbe kwa nguvu ya Mungu ule ukuta ulianguka na sekunde moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So mafundisho ya siku ya leo, napenda nikwambie kichwa chetu cha leo ni kwamba ushindi wake ushuhuda wangu. Ushindi wako ushuhuda wangu. Haleluya. Ushindi wa Yesu ni ushuhuda wangu mimi na wewe mpendwa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Amen. Maana yule mwanamke hakuwa na ushuhuda wowote wa kupendeza. Angeambiwa mama, simama utuambie profession yako, angebaki akinyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu aliyashinda, kwa sababu hiyo leo tukimtaja Rahabu tunamtaja ancestor wa Yesu. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi wewe mpendo unapitia hali gani, haijalishi unapigana vita ipi, wewe ni mwana wa Mungu. Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Haijalishi wanakusema vipi, one thing I know for sure, Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kama uliona babu yako akifanya zile shughuli za kupaa na uteo, hiyo ni maisha yake. Maisha yako yako connected na Kristo Yesu. So you belong to Jesus. Haleluya. Hata kama unaitanishwa kwa jina la babu ambaye alikuwa anapiga mburuga, anaroga roga, wewe sio yule, wewe ni wa Yesu. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mimi katika majina yangu kuna jina moja niliambiwa lilikuwa la mganga. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya majina yangu kuna moja niliambiwa lilikuwa la mganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa huyo mganga ulikuwa ukienda kuiba matunda shambani mwake ungekwama pale pale, ukakaa pale pale.
Mpaka aje akufungue na vijiti viwili akushikanishie kwa mgongo ndo uachilie. Nilipookoka nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. I fasted 40 days nikiwa natakasa hilo jina na vunja hayo maagano na kataa kataa. Haleluya. Nikaja nikakutana na neno la Mungu. The book of John chapter number 1 verse 12. Biblia inasemaje? Yohana 1:12. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:12. Biblia inasemaje? Yohana 1:12 Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mpatie Yesu makofi mazuri mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, niliposikia hiyo injili nikasema okay, so kumbe jina langu naweza nikalitakasa, na kitu kitakachotakasa jina langu, hata kama lilikuwa sijui ni la mchawi ama la mganga, ni kupitia kulinyenyekesha chini ya jina la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako wa right juu, tutakase majina yetu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, haya majina yangu niliyopewa ninayatakasa siku ya leo, ninayatenganisha na laana,
Haya majina yangu ninayatakasa siku ya leo, ninayatenganisha na laana,
ninayatenganisha na kila matamshi ya giza,
ninayatenganisha na kila matamshi ya giza,
ninayabebesha ushindi, maana ushindi wako ni ushuhuda wangu.
ninayabebesha ushindi, maana ushindi wako ni ushuhuda wangu.
Kuanzia leo, jina langu litakapotajwa,
Kuanzia leo, jina langu litakapotajwa,
jina lako likawepo, uwepo wa jina lako ukaandamane na jina langu, iwe ni kwenye ofisi, kibali kipatikane, iwe ni kwenye kambi ya maadui, kibali kipatikane, In the name of Jesus.
jina lako likawepo, uwepo wa jina lako ukaandamane na jina langu, iwe ni kwenye ofisi, kibali kipatikane, iwe ni kwenye kambi ya maadui, kibali kipatikane.
Hebu mpe Yesu makofi. Haleluya. Unajua Yusufu kilichomwokoa ni lile jina lake lilikuwa connected na Yesu, by the way. Haleluya. That is why miaka mingi mbele Yesu anapendelea alelewe na mtu anayeitwa Yusufu, because the name carries life. Haleluya. Yusufu, wale ndugu zake walipokuwa wanataka kumuua, kuna mmoja pale Roho wa Bwana alimwingia akamwambia, jameni, tusimuue, hata heri tumuuze basi. Maana hatutaki kumuona, tukimuona tunachomeka, maana si baba yetu ndo anampenda kutuliko, heri tumuuze atuondolee stress. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wasijue wanampromote. I am telling you, jina lako likibebwa na jina la Yesu, whatever that will be happening in your life, kukushukisha chini huwa ni kukuinua, imekuja kukuinua. It is a secret. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi sasa unapitia maisha gani, haijalishi sasa unapitia moto upi, haijalishi sasa unapigana vita ipi, I am here to tell you that is your way to promotion. That is your way to your promotion.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa, lakini lile jina lilikuwa linabeba neema. Hata alipoenda akafungwa, Biblia inasema bado alikuwa ni mkubwa wa wafungwa wenzake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema, Baba wa mbinguni, asante maana umelitakasa jina langu katika jina la Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, asante maana umelitakasa katika jina la Yesu.
Saa ingine shida huwa sio uso wako. Before uende kwa ile interview unapata mtu anafinya mpaka ile pimple yenye ilikaa kwa uso wake miaka 2. Hiyo siku ndo ataifinya iondoe isije kamzuia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndo mtu anaenda ananyoa ndevu zote, anaweka kichwa kama yai.
Anafikiria labda facial expression ndio inaweza zuia. Anaenda pale anaulizwa, what is your name? Jonathan Mkuyungu. Jina Mkuyungu ikitajwa, miungu ya ukoo imerespond. Bwana Yesu asifiwe. So anaambiwa okay, nenda tutakupigia. Nenda anashindwa kuitwa, kumbe ile Mkuyungu ili activate miungu ya ukoo kwao. That is why kuna umuhimu wa kubebesha majina yetu neema ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jina lako likibeba neema ya Mungu, your life shall never be the same again. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina lako likibeba neema ya jina la Kristo, your life shall never be the same again. Hata wewe na mimi leo, hilo jina la Yesu ndo limetufanya tumekutana hapa. Haleluya. So your name, jina lako ni ufunguo wa kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Sikudanganyi. Hata nyinyi baadhi yenu, wengine wenu walianza kwanza wakasikia jina la mtumishi ndo akasema okay, nitaenda. Kumbe ni haka ka kijana huyu, hata ni kama anatoshana na yule kijana wangu wa tatu wa nne, lakini ananibariki. By the way, mimi nimekuwa mshirika pale. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina. Sasa wewe pia jina lako leo libebe neema. Jina lako likitajwa, watu waseme hata kama sijamuona lakini tunaweza tukamwamini. Huyu ni mtu anakaa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako kuanzia leo libebe hiyo neema. In the name of
Jesus.
Limebeba hiyo neema kwa sababu umemwamini Mungu. Ndio maana jina la Rahabu alipomwamini Mungu liliondolewa ule uchafu, likapatiwa sifa ya Mungu, na jina la Rahabu likakuwa sasa ni la Rahabu mtakatifu, sio Rahabu mchafu. Rahabu. Nataka tufanye hili jambo kwa dakika moja. Utaenda utaje jina lako na useme kuanzia leo mimi ni fulani wa fulani, mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 1 2 3 start. Mimi ni Jeremiah Mwaisaka, mtakatifu wa Bwana. Taja jina lako. 1 2 3, let's go. Mimi, patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Lazima muweze kujua jina lako unafaa ulifanyie ibada. Jina linaweza likazuiliwa kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako linaweza likazuiliwa kwenye anga. Kabla utokezee kwenye kioo, huwa wanaanza wanaita jina lako. Ndio maana kwenye Biblia mfalme mmoja anaitwa Sauli alienda kwa mama mmoja mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaenda akasema, mimi nataka unitolee mtu ambaye anaitwa Samueli. Haleluya. Jina ndo lilianza likatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mama akafanya mambo yake, roho ya Samueli kweli ikainuka. Haleluya. Kabla sura yako itokee, huwa ni jina lako linaanza linatajwa. Be very careful with your name. Jina lako libebeshe kibali. That is why jina la Yesu ndio linalobeba karakta ya Yesu. Haleluya. Jina la Yesu linabeba karakta ya Yesu. Wangapi washaimwona Yesu hapa face to face? Pigeni mtoto makofi. Jesus Christ, my God. Pigeni makofi mtoto. Anaitwa nani? Mtoto anaitwa nani? Pateni microphone. Shika, shika, shika mtu. Mpe haraka haraka. Hey. Unaitwa nani?
Priscilla.
Ulimwona Yesu? Ulimwona nini? Patie microphone ongea. Ilikuwa lini? Ongea tu, usiogope, ilikuwa lini? Sema, ulimwona wapi?
Kwa simu.
Kwa simu. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Alimuona Yesu, hata mimi nilimuona huyo huyo alimuona kwa simu. Wow! Tupigeni makofi mimi na Priscilla. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo simu munileteni muone pia. We, kidogo nianguke hapa, wamama mgenibeba mwajua. Ya leo itakuwa moto moto. We more fire. Mogire mokore. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza niambia inamaanisha nini? Mogire mokore ama haimaanishi chochote? Haimaanishi chochote. Nilisikia mahali leo nitakudundika mangumi utasikia mogire mokore wewe. Haleluya. Haimaanishi chochote hiyo. Oh, more fire. Bwana Yesu asifiwe. Mpigeni tena makofi yule mtoto. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tuangalie kitabu chetu cha mwisho in Jesus mighty name, Romans chapter number 8. Hallelujah. Warumi 8. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Warumi 8 tutasoma moja. Hallelujah. Alafu tutaskip mpaka 35 tukikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. So Romans chapter number 8 verse 1, and then again Romans the same chapter 8 verse 35 onwards. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Biblia inasema hatuko chini ya kifungo, hatuko chini ya sheria ya dhambi na mauti. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Hatuko kwenye hukumu ya adhabu kwa sababu tuko ndani ya Kristo. We are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuulize, hii bairo nikiitumbukiza hapo ndani utaiona? Hauioni? Iko wapi? Iko ndani ya meza. Na hata nikipiga hii meza vipi, hii bairo itaguswa? Hallelujah. That is how you are in Christ right now. Right now. Hivyo ndivyo wewe ulivyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wewe umefichwa katika Yesu Kristo, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unapigana pigano lipi. I don't know, my viewer all over the world. I don't know what type of battle you're battling. I don't know what type of warfare you're going through. But one thing for sure is that you are hidden in Christ and there is no condemnation upon you because you are now a believer of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tofauti kati ya battle na war. Haleluya. Yaani kuna tofauti kati ya battle na war. Battle ni pigano, war ni vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Battle pigano, war ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani war ni kama vile falme mbili na mbili zinapigana. Let's say, sitaki kutumia mataifa, God forbid. Thank you Holy Spirit. Haleluya. Unaona vile Roho Bwana na hekima. Nilikuwa hapa nitumie mfano wa mataifa hapa, ningechukua mfano. Mungu amenikataza. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unasikia kwenye Biblia, there was war in heaven. Lile lilikuwa ni pambano kati ya falme mbili, the kingdom of darkness and the kingdom of light. Haleluya. Tofauti ya war and battle. Haleluya. Pakatokea vita mbinguni, Ukisikia neno vita, sio pigano baina ya watu wawili, huwa ni pigano baina ya falme mbili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia neno vita kwa kizungu ni war, na ukisikia neno pigano kwa kizungu ni battle. Haleluya.
Amen.
Sasa tukitaja vita, huwa ni falme mbili zinapigana, na ufalme wenye nguvu ndio unatembea na kitu kinachoitwa deliverance. Haleluya. That is why nimeona watu wanaenda kuombea wengine wagonjwa, yule mgonjwa yuamka, ule ugonjwa unaingia kwa huyu aliyemwombea. That was war. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inamaanisha huyu alienda kumwombea yule mwingine, lile pepo ama ile roho ilikuwa na rank kubwa kuliko huyu ameenda kunyoosha mkono, because that was war. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Waefeso 6:10 anasema vita, hakusema pigano. Paulo alisema vita yetu. Let's go and check it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ephesians chapter number 6 verse 10. Jina la Bwana lipewe sifa. Waefeso 6:10. Naomba to pay attention. Waefeso 6:10. Biblia inasema, sorry. Ni 12. Yeah, sorry. Ephesians chapter number 6 verse 12. Yani hapo 10 unasonga hatua mbili alafu unaifikia. Hallelujah. Ephesians chapter number 6 verse 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Hii ni vita inayoongelelewa hapa. Haleluya. Hili sio pigano, hii ni vita. Ukisikia kitu kinaitwa vita, ufalme unahusika. Ukisikia mamlaka, authorities inahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The prince of darkness, that is warfare. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana umesikia mtumishi wa Mungu alipokuwa anaimba hapa, kanisa lidumu katika umoja na upendo. Umoja na upendo ni silaha ya kushinda ule ufalme mwingine ambao unakuja kutuattack. Sio kama tunaelewana?
Amen.
Ndio uweze kushinda war, you must put love of Christ in front of you. Hallelujah.
Amen.
Imani lazima pia itulete pamoja. Bwana Yesu asifiwe.